Asanteni sana kwa watazamaji wetu wa Smac Media. Welcome very on board. Today kuna maswala tata. Jina langu ni Chris Maliongovi, mtetezi wa haki za binadamu na pia mchanganuzi wa siasa. Ningependa kusema kwamba kuna maswala tata ambayo yamejitokeza na ile interviews zinafanyika sasa hivi za hao ma cabinet secretaries. First and foremost, we must begin asking ourselves, where did the rain start beating us? Because some of those names, yale mambo tumeona kwenye hizo interviews, some of those names were not supposed to be in any cabinet. We must ask ourselves, how did some of these names come about? Sababu ni aibu tumeona pale, wengine wanalia kwenye interviews. Ikiwa unalia kwenye interview, I'm asking you, sasa ile kumepatiwa kazi nje ya nchi, maswala mazito, maswala nyeti, umevamiwa na wananchi wanataka majibu, sijui utalia, utatoroka ama utakaa chini utalala. So lazima we must ask ourselves very hard questions, and this one is the debate from within the in-house. Unajua saizi hakuna upinzani Kenya, upinzani Kenya uliisha. We are going to have internal democracy from within the party. We must first of all begin asking ourselves, when did the rain start beating some of us? Now, we want to know some of those names zilitoka wapi? Because there are very serious people in this country who can serve in those offices. We are told that they are going to be given on a test of 18 months. Ni vizuri, watakuwa pale for 18 months. But haiwezekani kwamba serikali itakuwa na watu wawili peke yake werevu. That is President William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Only two clever people running the country. Serikali haiwezi raniwa na watu wawili peke yake werevu. We want to see more cabinet secretaries wenye wako up to task. Imekuwa historia ya nchi kwamba whenever we have a president who is sharp, cabinet secretaries ni madanda heads. And when we have a cabinet secretaries wenye ni wa sharp, president naye ni dunderhead. But this one iliwahi badilishwa tu 202. Sasa ile tulikuwa na President Kibaki na akakuja na ma secretaries, cabinet secretaries na ministers wenye walikuwa sharp. Now we have an issue here. Why did we lose some of these cabinet secretaries wakatoka kwa serikali? Hawakuweza kuwa ndani. One of them, Matiang'i. Another one, Keriako Tobiko. Wengine walikuwa kwa serikali, watu kama kina Karanja Kibicho wangefaa wakuwe ndani ya serikali. Lakini where did the rain start beating us? The rain started beating us because of the failures of one institution ambayo inafaa lazima ifanyiwe reforms ndio Kenya hii tukue na mwafaka wa kusongesha nchi mbele. And that one is the National Intelligence Service. Should these people have known that Ruto is going to become president, they would have told kina Kibicho na wengine wasipige makelele. Now they would have been in government. But now NIS, there is a boss there who must go home. Hatuwezi lainisha hii nchi kama some of these people are still in office. Haiwezekani. These people, director wa NIS, Mr. Kameru, must go home. Ikiwa NIS haikujua nani anaenda kuwa president, how are we going to be safe? Now Kameru must go home. We want a new boss and ifanyiwe we want to feel safe. Haiwezekani ma ministers wote wanapinga Ruto, which means hawakuwa wanapata intelligence reports, na kama walikuwa wanapata, then intelligence reports zetu zilikuwa fake. All of them, they were wrong. And then Ruto comes in. Now imetufanya mpaka tumekosa good cabinet secretaries. Na NIS bado iko kwa hii mambo yenye DCI inaambiwa saa hizi ilikuwa inaua watu. Hakuna mtu anaweza uawa hapa nchini bila NIS kujua. So sasa ile tunagongoa NIS, DCI, lazima pia tuulize watu wa NIS ni nini wanajua kwa haya mauaji. Because you could begin slaughtering people here, and yet the people with the largest source of blame, it is the NIS. So NIS lazima ibadilishwe. And by the way, some of them were opposing the government that is now in power. How sure are we that we are going to be safe? They can even wreck the government from within. That is why tumesema kwamba DCI, NIS director lazima kukuwe na reforms kwa hiyo NIS. Any country that wants to move forward, it must have a stable NIS. Hao ndio wanajua watu wangapi hawana kazi, hao ndio wanajua economy iko wapi, imelala, imezembea, hao ndio wanajua ni watu wangapi wanafaa wasaidiwe wapi, hospitali gani haifanyi kazi, central bank ina pesa ngapi. But if people are sleeping on the job, They are telling us hapa, oh, sijui nini, porojo, propaganda. We are telling them this. The institution that needs reform hata sio central bank, sio wapi, sio wapi, ni NIS kwanza. They are given a very huge budget. Very huge budget. For doing what? For misleading government? Hiyo lazima iende kwanza. We must feel safe in this country. You will utafuta kila mtu kazi hapa, DCI, nani nani, police. I even had another cabinet secretary anasema ati polisi watatolewa, traffic police watatolewa kwa barabara, wataweka robots. Sijui hii nchi tunaenda wapi? Hatujajifunza kwa mambo ya digital. Digital ilituletea hapa vitu zingine zinaitwa huduma namba, kumbe ilikuwa fake, vitu za kupora pesa ya mwananchi. Wametuletea vitu nyingi digital kwa hii nchi, ilikuwa ni kunyonya tu pesa ya mwananchi. Tumesema hatutaki hiyo mambo ya digital, but hiyo 50 billion mnaenda kusave, tumia kulipa hao polisi mishahara, peleka pesa mashinani, pesa zenye zinahitajika kwa hao vijana, hiyo Hustler Fund, weka more money. We don't want to create more digital things za kupeleka pesa nje ya nchi. Who is going to supply hiyo digital platform? Who is going to supply hiyo digital platform? Sasa pesa yetu ikuliwe na foreigners au ndio wanakuja kutuuzia hapa microchips? Pesa itoke kwa nchi. We are not going to please foreigners again. Pesa yote yenye inatoka sasa hivi, tumesema hivi, hiyo pesa inaenda kwa mwananchi wa kawaida. Hakuna kuondoa mabilioni ya pesa tumeenda kununua machips, ati sijui microchip, ati sijui nini nini, vitu za kipupambavu digital. There is nothing like digital. Pesa inaenda kwa mwananchi wa kawaida kwanza, ndio tuzungumzie mambo ya digital. So democracy yetu inaenda kuanzia ndani ya chama because there is no opposition in Kenya right now. Si tumesema hakutakuwa na opposition for the next 5 years. So democracy inaenda kuwa ndani ya chama. Na ndani ya chama ni kusema nini? Whenever they are going wrong, we shall be correcting them. Hautatuambia hapa mambo ya kutoa polisi. Now, mnakumbuka siku ile president alikuwa anatoa manifesto yake. Kulikuwa na shida hapa. Stima ikapotea Kenya mzima. Stima ilipotea. What if mweke hao digital cops kwa barabara? Alafu siku moja mtu tu aijam. Which means hakuna magari zitatembea. Hakuna mambo na digital. Tunajua hiyo inakuanga ni barabara ya utapeli, pesa kutoka kwa nchi iendee wale mabwanyenye ambao wako kule nje na Wakenya wamelala njaa. Kama unataka kutengeneza mambo ya barabara, traffic police na nini, you use our cops. Improve their working conditions. Ukitaka tafuta drones, weka kwa barabara ijue penye jamu iko. Lakini utatuletea hapa digital cops. Where are these cops going to go? Unataka kuwafuta kazi. So that is why I'm telling you that kuna hii mambo yenye inafanyika hapa na hii mambo ya tumesema hivi, pesa inaenda kurudia mwananchi wa kawaida kwanza. Mwananchi wa kawaida aanze kukula, ndio watu wengine waanze kufaidika. Lakini haiwezekani. Haiwezekani. So those cabinet secretaries, we are giving them 18 months. 18 months wakuwa wamefanya kazi. Wasipofanya kazi within 18 months, because some of them you are crying on nini? Sasa ukipelekwa UN kwa hall kubwa imejaa watu rangi tofauti tofauti, and some of them should have even been made ambassadors. Sio lazima akuwe CS. Sio lazima akuwe CS. Some of them could be made ambassadors, watoke nje ya nchi, they could go to Italy. So kuna Wakenya tuna machungu kwa sababu tumechezewa miaka 10 iliyopita. Sasa we are going to be very careful. Hakutakuwa na mambo ya kuchezeana chezeana hapa. Pesa yote inarudia mwananchi hapo chini, na pesa yote inabaki Kenya. Hakuna vitu za digital. Ukitaka kujengea jeshi nyumba, jengea jeshi nyumba. Madaktari wajengewe pa kuishi, walipwe mishahara mizuri, kila kitu hapa ikuwe ni ya nyumbani. Homegrown economy kwanza. We are not going to do with those things za foreigners. We have fed those foreigners enough. Kila kitu ikitoka ni foreigners. Au foreigners wanaweza nunua dawa yetu ya mitishamba? Hawezi nunua dawa yetu ya mitishamba. Hata tukitengeneza dawa yetu ya mitishamba hawezi nunua. Kwa nini sisi tunanunuanga vitu zao? Wakileta vaccine ndio hiyo tunakimbilia. Wakileta nini? No, we are going to begin working from within kwanza, ndio tuanze kufikiria mambo ya foreigners. Tumekonda nao wananona. Haiwezekani, haiwezekani. So with those few remarks, we want to see change in this country, and we are going to have it because we are the ones who put this government in place. Thank you very much.
Pengine tu swali, ukiangalia kwamba wale ambao wamekuwa wakipigwa msasa kabla ya Rais William Samoei Ruto kuingia mamlakani, alisema kwamba serikali yake itakuwa ya kina mama mboga, lakini tunaangalia kwamba wakipigwa msasa, tunaangalia wengi ni mabwenyenye.
Yes.
Now, what is happening is this. Ukweli wa mambo ni kwamba that is why sisi tuna machungu kwa sababu hiyo serikali mimi nikiangalia vizuri, hiyo serikali inakaa kama si ya Ruto aliitengeneza hiyo. Juu serikali ya Ruto, wale watu Ruto amekuwa akiassociate nao, wamekuanga ni watu wakao chini chini huku tu. Hata ukienda jiza alikuwa anafanya kazi akiwa minister, akiwa assistant minister wakati wa Moi, akiwa wapi, watu wenye amejenga mpaka saa hizi wengine wamesimama ubunge wameshinda na nini. Walikuwa ni watu wa chini, walala hoi. Lakini hawa tumewapata ni watu tu. So hata kama ilikuwa basi kuletea majina ya kitambo, wangetuletea basi kina Kibicho, kina Matiang'i, mtu mwenye anaweza chapa kazi. Lakini hawa ni mabwanyenye. Mtu ana mamilioni na mamilioni ya pesa. Mama mboga amewachwa kando. That is why tumewapatia 18 months. Wachape kazi, wasipochapa kazi within 18 months, lazima tuone sura ya mtu wa kawaida. We want to see the common mwananchi in this game. Yes.
Pia sasa inabidi kuwa appointed, inabidi kuwa smart kuliko boss.
You are still on. Nimesema hivi. Swali lingine limejitokeza ni hilo. Unajua ukileta MP anakuja nalia parliament mbele ya committee ya kumuinterview. Na President William Ruto alikuwa amesema anataka hao ma CS wakuwa wanajibu maswali mbele ya wabunge. Kama alikuwa analia mbele ya committee ndogo, haezi jibu maswali mbele ya committee. Sasa ile sasa William Ruto atawaita hao watu waje waanze kuongea mbele ya bunge nzima wajibu maswali. Watajibu vipi maswali? So it means ma permanent secretaries wanafaa wakuwe sharper than them. Sasa nani atakuwa anakuja bunge kujibu maswali? Atakuwa ni CS ama ni PS? So tumesema hivi, kuna mambo tu tumeyaona pale na hatujafurahia. We are not happy. We are not happy. We thought some, and kumbe wengi wao tu ni kuongea kwa siasa. They know how to talk with the microphone kwa siasa, lakini sasa mbele pale na tunaenda mahali pagumu. Kuna pesa za nchi zimeporwa ziko nje ya hii nchi. A lot of money. Tunafaa tupate ma CS wenye wanaweza hakikisha kwamba hiyo pesa, ma CS wanaweza hakikisha hiyo pesa imerudi. But now you tell me, mtu anakuja pale anaulizwa swali hili ana dodge, mwingine anaulizwa hili anaanza kulia. Haiwezekani. Haiwezekani. So tumesema hivi, tunataka watutafutie watu wa kawaida. Tunataka watutafutie watu wa kawaida waende pale, watu wenye wanaweza jibu maswali. Because yale maswali walikuwa wanajibu pale, sioni hata una wengine walikuwa wanasema wana madegree kubwa kubwa, ma masters na nini, na hawezi jibu swali. Hii mambo ya masomo pia tunaenda kuanza kuiangalia. Hii masomo hii hatutakuwa tunaitumia kwa appoint mtu kama in public offices. Masomo ya kitu gani hii huwezi jibu maswali? Unakuwa unasoma lakini you cannot answer questions. Ni makosa. So Kenyans are very bitter. We are going to look for people within these streets. What people can be able to answer questions. Because bado tunaenda ni mbali pagumu, pesa imeporwa kwa hii nchi. Lazima tuende tuitafute kule nje. Utaenda mbele ya Mcuba, utaenda mbele ya Barbados, minister wa kwao huko wa gender ama nini, umuulize unataka pesa ya Kenya iliporwa hapa. Wasichana wa Barbados waache kudance kwa streets na tongs. Wana dancing kwa street na tongs wakifanya carnival na pesa ya mlipa kodi wa Kenya. Utaenda kuwaambia aje warudishe hiyo pesa? Na wewe unalia. Haiwezekani. So tumesema hii lazima tunapiga haka kanchi msasa. Yes.